Tuliona kwenye vyombo vya habari juu ya mauaji ya wenzetu ambao ni walemavu wa ugonjwa wa ngozi. Sawa ndugu zangu, kwa kweli haya mambo yamepitwa na wakati. Hivi kuna utajiri sasa hivi unaweza ukapatikana kwa kuua mtu ambaye ana ugonjwa wa ngozi, ulemavu wa ngozi? Hapana. Sasa hili nawaomba wana Mavimba, wana Ulanga, mambo kama haya yalishapitwa na wakati. Sasa hivi tunaongelea Mavimba au Ulanga ya kisasa, Ulanga ya leo. Haya mambo naomba kwa pamoja tushirikiane kuyapiga vita. Tunajua katika kuhangaika juu ya maisha, wengine tunaenda hata kwa wataalamu, wanasema kafanye hivi, kafanye vile. Ni kweli, lakini kwa haya yanayohusiana kutoa uhai wa mtu ni mambo ambayo tusikubaliane nayo, ndugu zangu wana Ulanga, ndugu zangu wana Mavimba. Utaalamu wa tiba ya asili ulikuwepo tokea enzi na lezi na ulikuwa unasaidia sana, lakini haya ambayo yamekuja kuanza kujitokeza hapa majuzi hatuwezi tukayokubali kwenye jamii yetu. Na tunachoomba, kama wapo wataalamu wa jadi kwenye kijiji chetu au kwenye wilaya yetu, tuungane kwa pamoja. Anapokuja mteja mweleze kile kilicho cha ukweli. Haya ya kwamba sije kalete kitu fulani, kalete kitu fulani, tusikubaliane nayo. Na ninaomba sana, ukisikia tetesi yoyote ile, tunaomba utupe taarifa.